Chama cha Soka Wilaya ya Ubungo UFA kimetangaza tarehe ya mkutano mkuu wake wa mwaka utakaofanyika Aprili 2 kwenye ukumbi wa Dolphin jijini Dar es Salaam ukishirikisha klabu wanachama 42.
Ningependa kutumia nafasi hii kuwataarifu umma wa Tanzania kupitia chombo chako mahususi cha habari ya kwamba tutakuwa na mkutano mkuu wa mwaka wa chama ambao utafanyika tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka huu katika ukumbi wa Dolphin maeneo ya Mugabe Sinza. Lengo la mkutano huu ni kutimiza matakwa ya katiba kama ilivyoainishwa kwenye katiba kwamba tunahitaji kufanyika mkutano kila mwisho wa mwaka, lakini pia ni kuwataarifu wanachama wetu ya kwamba tumefanya nini kwa mwaka mzima, lakini pia mahesabu yetu yamekaguliwa na taasisi ya wakaguzi wa mahesabu kutoka nje, lakini pia inaitwa Green Mark International. Lakini pia tumeweza kuwa na program ya mwaka mzima, tumefanikiwa kwa kuanzisha ligi daraja la 4, chama cha mwanzo kabisa cha chini, lakini pia tume daraja la 3 na UFA Cup, na pia tumeonyesha kozi ya waamuzi ya awali, kozi ya waamuzi ya makochi ya awali kwa muda wa mwaka huo mmoja. Na sasa hivi tuna program nyingine ambazo zinaendelea kwa mwaka unaokuja, lakini pia budget ambayo tunaitayarisha kwa mwaka mwingine unaokuja.
Wakati huo huo, bingwa wa ligi ya soka wilayani Ubungo UFA Cup mwaka huu ataondoka na kitita cha shilingi milioni 1.5, jezi seti 3 pamoja na mipira mitatu, tofauti na mwaka jana ambapo mshindi hakupatiwa zawadi ya fedha taslimu.
Na mwaka huu tuna matarajio yatashirikisha timu 32 na yatachezwa kwa njia ya mtoano, na tunatarajia kwamba yataanza rasmi tarehe 8, na Mwenyezi Mungu akijalia basi siku ya Jumatano ratiba ya mashindano haya itatoka kwa timu zote shiriki. Kwa hiyo naomba tu timu zifanye maandalizi ili ziweze kushiriki mashindano haya kwa malengo ambayo ya kuleta ushindani mkubwa, na zawadi zimeboreshwa, ni zawadi ni nzuri. Kwa hiyo nadhani niwaombe tu vilabu ambavyo vimeshiriki mashindano haya basi zianze kufanya maandalizi mapema, kwa sababu mashindano yanaanza tarehe 8 ya mwezi huu. Uwanja tutatumia uwanja mmoja, tutatumia uwanja wa Kings katika mashindano yote. Zawadi ni kwamba bingwa wa kwanza atapata takriban shilingi milioni 1.500,000, atapata jezi seti 3, atapata stocking pair 3, atapata pamoja na mipira, na mshindi wa pili vile vile atapata fedha taslimu shilingi 800,000, atapata jezi seti 2, vile vile atapata stocking seti 2 na zawadi nyingine ndogo ndogo ambazo zimeainishwa kwa binafsi. Kwa hiyo nadhani ni tofauti na mwaka jana ambao tuliweza kutoa jezi peke yake na zawadi ndogo, lakini safari yetu tumeboresha kidogo.